So cast that fear
Jivike nguvu.
and then cover yourself, strengthen.
Unajua, in the book of Ephesians chapter number 6 verse 10, the Bible says, "Finally, brethren, be strong in the Lord."
Waefeso 6:10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
So it is in the Lord.
Ni katika Bwana
Amen. Not in yourself.
na si juu yako mwenyewe.
It is in the Lord.
Ni katika Bwana.
So we should think of the Lord,
Kwa tunapaswa kufikiria kuhusu Bwana
not about ourselves.
na sio kwa ajili yetu wenyewe.
Amen. Shetani asiyaibe mawazo yako
May the devil not deceive and thief your thoughts and use you in bad way.
akakutumia vibaya, alafu ukayaogopa maisha,
And then you fear about life.
sawa na mtu asiye na Mungu.
It will be the same like a paganist one.
Lakini ukifikiri kuhusu Bwana,
But if you will think about the Lord,
kwa kuwa utoshelevu wetu watoka kwake,
and because our sufficient comes from Him,
kitu kitakachoenda kufanyika,
only thing which will be done,
utatiwa nguvu.
you will be strengthened.
Amen. Utatiwa nini?
You will be strengthened.
Wakati tumeanza ibada hapa,
When we were starting the service here,
uliona Roho Mtakatifu ameshuka, watu wamenena sana.
did you saw the Holy Spirit was in control and people were speaking in tongues?
Yale maneno Roho Mtakatifu alikuwa anasema hapa
Those kind of words which Holy Spirit was speaking here
ni maneno ya nguvu ya kinabii.
was a powerful prophetic words
Utayaona kwenye maisha yetu
you will see in your life.
jinsi ambavyo watu watastawi.
How people will be nourished.
Kwa nini?
Do you know why?
Amen. Siri ni hii
The secret is this,
ya kwamba Mungu ananena na sisi sasa kwamba tupanue hema zetu,
that our Lord is speaking with us that we have to extend our tent because it's going to bless us.
kwa sababu anakwenda kutubariki. Sasa sisi tunatakiwa kufanya nini?
So what do we have to do?
Sisi tunatakiwa kufikiri kumuhusu Bwana,
We have to think about God.
kufikiri kuhusu kazi ya Bwana.
To think about the work of God.
Kwenye Hagai, nabii Hagai ni mfano mzuri.
Haggai is a good example.
Alipowaambia watu wana wa Israeli, mnafikiri nini kuhusu Bwana?
When he told people, when he told Israel's people, what do you think about the Lord?
Unapoanza kufikiri kuhusu Bwana,
When you start thinking about God,
uko karibu na mafanikio yako.
you are near to your prosperity.
Utasababisha baraka kwenye nyumba yako, mpaka kwa watoto wako na mpaka kwenye uzao wako.
You will be the reason to the blessings of your house and your children.
And this is my prayer to you,
Na haya ni maombi yangu.
that may God bless you abundantly.
Na haya ni maombi yangu ya kwamba Mungu akubariki sana.
May God bless you indeed.
Mungu akubariki hakika.
Expand your territory.
Panua mahali pa hema yako.
Hallelujah. Kabla sijamaliza,
Before I conclude,
ningesema neno hili.
I would like to speak out this word.
Tunapomalizia mwaka huu,
When we are going to cross over and to end up this year,
tunatakiwa tumalize mwaka kwa moyo wa shukrani.
we have to end up the year with the thanksgiving heart.
Tumshukuru Mungu
We have to thank God
kwa mambo ambayo ametenda.
for what He has done.
Kwenye kitabu cha Wakolosai
Colossians, the book of Colossians.
cha sura ya 2
Colossians Chapter 2. Colossians chapter 2.
Kolosai sura ya pili,
Colossians chapter 2.
tusome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7.
Let's read from verse 1 to 7. For I want you to know what a great conflict I have for you and those in Laodicea, and for as many as have not seen my face in the flesh, that their hearts may be encouraged, being knit together in love and attaining to all riches of the full assurance of understanding, to the knowledge of mystery of God, both of the Father and of Christ, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Now this I say, lest anyone should deceive you with persuasive words. For though I am absent in the flesh, yet am with you in spirit, rejoicing to see your good order and the steadfastness of your faith in Christ. As you therefore have received Christ Jesus, the Lord, so walk in him, rooted and built up him and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving.
Yes.
Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiungamanishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Praise the living God.
Atukuzwe Mungu anayeishi.
Unajua shukurani
You know, Thanksgiving,
ni kama finishing kwenye nyumba. Unapojenga nyumba
when you're constructing the house
ukamaliza,
and then you finish it,
kuna kitu kinaitwa finishing au kumalizia.
there is something which we call finishing.
Finishing inaweza kuchukua gharama nyingi,
Kumalizia nyumba,
lakini na finishing ndio inayoleta sura halisi ya nyumba.
and finishing is what brings out the looks like of the house.
Finishing ndio inayoleta sasa muonekano mzuri wa nyumba.
And finishing is what readeth to the looks out of the house.
Amen. Nyumba inaweza kujengwa,
You can construct the house,
isipofanyiwa finishing
but without finishing,
inaweza kaonekana ni nyumba,
it can even seem as a house.
lakini inaweza ikaonekana kama inaitaje, magofu ama nini, pango, pagala.
It can even seem just like
Inaweza kaonekana kama pagala. Amen. Mama Nembo ni Mswahili wa town.
Inaweza kaonekana kama pagala.
It can seem in a bad way.
Ni nyumba kubwa,
It is a biggest house,
lakini ni kama pagala.
but it is just like a shifted house.
Sasa na maisha yetu
So even in our life,
ndani ya Yesu Kristo,
in Jesus Christ,
tusipojifunza kufanyia finishing,
if we want to learn to do finishing,
tutaweza kuonekana kama nyumba kubwa,
we will be seen just like a biggest house,
lakini ikawa kama pagala.
but it will seem just like a bad one.
Sio, unanielewa?
It will seem just like caves.
Ukaonekana kama pagala,
It will seem just like a cave.
yaani muonekano ukakosa shape.
It will even miss out a good looking.
Wewe si unaendaga kwenye kioo,
You have been using a mirror.
ukitazama kwenye kioo
Once you look yourself from the mirror, what do you see?
unaona nini? Na kwenye kioo unatazama nini?
And what do you look about from the mirror?
Unajua kwenye kioo unatazama uso, si ndio?
You know, from the mirror, you're looking about your face.
Sijui kama unajua kwamba kwenye uso ndiko Mungu alimalizia kazi.
I don't know if you know that to your face is where God was ended in creation.
Kuna mtu aelewi?
There is someone who don't understand this.
Nenda ukasome kwenye Ezekiel.
Go and read in Ezekiel, the book of Ezekiel, when was correcting out those dry bones.
Yule mwanadamu wale ile mifupa mikavu iliposhikana kwa pamoja,
And when were connected together,
akaja akamalizia na ngozi.
and also he came concluding with
Sio, unanielewa hapa?
skin.
Kile unachokitazama kwenye kioo,
Whatever you look from the mirror
it is a finished work of God.
ni ukamilifu wa kazi ya Mungu.
Kuna mtu anielewi.
There is someone who don't understand this.
Ninachosema ni hivi,
What I'm speaking out is
usoni kwako ndio inayoitwa, tunayoita, natafuta Kiswahili chake, lakini ni finishing ya nyumba.
to your face, to your face is where the finishing is, where the house is being finished so that it can not be seen just like a cave, so that it may seem just like a house.
Mahali nyumba inamaliziwa ujenzi ili iondoke kwenye pagala, ili ionekane nyumba. Hivi mfano
So, for example, you were created well.
umeumbwa vizuri, si ndio? Yeah? Hebu waza ungekuwa hauna uso.
Think if you didn't have a face.
Muonekano wako ungekuwaje sasa?
How would you look like? How would you look like?
Ungekuwa kama nyumba inayotembea au ungekuwa kama kichaka kinachotembea.
You would even look like just like a house which is moving. You look just like a forest which is moving.
Yaani mtu hataelewa unaenda huku au unarudi huku.
Eh? A one will not understand where are you heading to. You are heading there or not.
Sasa ataelewaje sasa mtu yani?
And how far will he or she understand?
Ndio ujue Mungu ana akili.
Is where you have to understand that God is very wise.
Akafanya kitu kinachoitwa finishing.
And he did what we call finishing.
Ndio maana sasa
And that's why
unajiremba vizuri,
you just beauty yourself.
tengeneza nywele vizuri.
Decorate and comb your hair.
Mwenzangu uliyejaliwa umeweka na kaheleni.
The one you have put even,
Eh?
you have,
Uongo hatujui kama ni ka English gold, lakini tayari
we don't know what kind of
kameninginia.
ring you have the,
Sio, umenielewa? Alafu ili Mungu kuonyesha kweli amefanya finishing,
and for God to show that has done a finishing,
ukapewa na meno mazuri kama ya mchungaji wako,
we are given a beautiful teeth, just like from your pastor.
ni kwamba unacheka tu.
You're laughing that way.
Sio, umenielewa hapa? Hiyo inaitwa finishing.
That is what we call finishing.
Hebu waza Mungu amekuumba
So think how God created you.
alafu asikuwekea hayo meno,
And if he would create you and don't put teeth in your mouth, you'd like laughing in that way.
ungekuwa unacheka